Juu ya Mkristu. Hapa niko na juu ya ule bibi harusi mwenye iko na mchunga Yesu. Siko juu ya bale benye abana mpango na Yesu. Niko hapa juu ya ule bibi harusi mwenye iko anasema niko Mkristu, mwenye iko anasema anaenda kukanisa. Njo maana niko hapa. Niko hapa kusema maneno. Niko hapa kusema maneno ile yenye mtumishi wako hakwambiake kule kukanisa. Niko hapa ya kusema kila neno bila kuogopa mtu hata umoya, bila kuogopa mwanadamu hata umoya. Tutamwogopa Mungu ye peke. Yeye mwenye anaua nafsi na roho, njo tutaogopa. Kwa maana nikiwaogopa nitakosa mbingu, nitaenda jehanamu. Nikiogopa kubakwaza nitakosa mbingu. Nikitaka kubafurahisha nitakosa mbingu, na mwe mtakosa mbingu. Kwa maana mi napenda nibafurahishe na mi nijifurahishe. Sasa tukiogopa kukwazana, tutakosa mulango wa mbingu, tutakosa ufalme wa milele. Njo maana wakati mtumishi wa Mungu anatosha neno, sema neno bila kuangalia rangi wala kabila wala franga za mutu wala masomo ya mutu. Sema gisi maandiko inasema. Lakini ukiogopa batu kubakwaza, unasema gisi maandiko haiko, bale batu na weye mutaishia pabaya. Haleluya! Njo maana mama Liliane iko hapa juu ya kusema maneno yenye naandikia ndani ya Biblia. Siko hapa kusema neno yenye haiko mkichwa yangu. Ya, na kitu kya kwanza nilisema kama mie siko pasteur. Mie siko pasteur, mie niko mama. Niko mama kama weye mwenye uko unaniangalia pale. Niko mama tu wa kawaida, ni neema tu. Ni neema tu Mungu alipenda kuwasha tala ndani mwangu. Ya, ni neema tu nilipewa ya kuwa tala imeweka katala, niko nasema kila siku ni katala ka kidogo. Sio tala kawaida, ni tala kidogo tu njo yenye niko nayo yenye Mungu alinifanyia neema. Lakini kama balinipatia ile tala, habakunambia ile tala nivuke mipaka, nifanye gisi Mungu hakunambia. Hapana, mie niko hapa juu ya safari ya kwenda mbingu, niko hapa juu ya kusema kweli. Unaweza katala, unaweza itika, lakini itabakia kweli. Kweli itabakia kweli, kwa maana kweli haiko ndani ya vichwa vya wanadamu. Kweli haiko mudunia. Kweli iko ndani ya neno. Haleluya! Kweli iko ndani ya Biblia. Juu mimi nikisema nasema kweli, ndasema bongo, maana mimi niko mwanadamu. Naweza kusema maneno mbili ya kujipendekeza. Naweza sema maneno ya kusema batu banipende, banione kama mie na ya kuhubiri na ya kufundisha. Ile inakuwa bongo, lakini kweli tutaiona katika kitabu cha Mungu. Na ndio maana niko hapa juu ya kusema kweli. Siko sema kusema kweli juu mimi nililala nikalota, nililala busubuhi nikawaza tu niseme hivi. No, nataka sema kweli. Batu habatapenda, bamwa batapenda na bengine batachukia. Lakini mwenye neno, mwenye aliuzaliwa na mama yake na baba yake, mwenye aliumbwa na Mungu, hii neno hata iona mubaya, ataikamata hata kuazika. Lakini mtu mwenye atatukana na anakuazika, maana yake hii neno haiko yake. Haleluya! Maana yake hii neno haiko yake. Juu neno la Mungu sio ya kila mtu. Neno ya Mungu sio ya kila mtu, paka wachaguliwa, watengwa, benye balitengwa. Haleluya! Benye balitengwa njo benye hii neno. Na ndio maana hapa mi siko hapa juu ya kuogopa kukwaza mtu. Nikiogopa kukwaza na mie na weye tutaenda jehanamu. Njo maana acha niseme kweli, maana watu wakikwazika, watu wakikwazika, watu wakikwazika batatafuta kweli. Batatafuta, watasema hii mambo huyu mama iko anasema ni kweli au ni bongo. Juu itamuluma, atapenda mtu mwingine amuulize, eske nisikie kama mtu mwingine anasema sawasawa naye, wala nisikie kama neno la Mungu linasema sawasawa na menye alisema. Atatafuta neno la Mungu. Njo maana mtumishi wa Mungu hapana kuogopa kukwaza mtu. Kama leo kanisa zinakufa, kama kanisa leo zinaharibika, ni juu watumishi wa Mungu biko wanaogopa kukwaza batu. Banapenda kupendeza batu, banapenda kubembeleza batu, banapenda kubatia gisi banataka. Banapenda kubahubiri na bana relax. Habapendi shida, habapendi tabu ndani ya neno la Mungu. Na mi neno la Mungu nilisoma ikasema njia nyembamba ni njia yenye inasonga. Haleluya! Ni njia yenye inasonga, njia ya mateso, njia ya kuachilia, njia ya uvumilivu, njia ya kuacha kila kitu.
Njia ya kukubali mateso, aseme tushike msalaba wetu na tuifikishe Golgota. Atakayependa mwili wake ataiangamiza, na mwenye atapenda kuangamiza nafsi yake ataiokoa. Njia nyembamba. Ni nani anaona ile njia nyembamba? Dada yangu mwenye uko unaniona, sijui kama na wewe ulishaona ile njia nyembamba. Kama ulishaona ile njia nyembamba, niandikie pale, mwambie nilishaona njia nyembamba. Aseme ni mpaka benye banaona ile njia. Na anasema ndani ya kitabu tukisoma, anasema sio wote wameona ile njia nyembamba. Haleluya. Tutaenda kusoma neno la Mungu, na mbele ya kusoma neno la Mungu tutamshukuru Mungu. Kwa maana Mungu aniwezeshe, kwa maana maneno nitasema hapa haitakuwa yangu, yatakuwa ni maneno ya Mungu. Na maneno ya Mungu bengi banayapiga majiwe, bengi banaipiga vipasi, hawataki kusikia neno la Mungu. Sasa niko tayari. Haleluya. Juu batu bengi habapendi neno la Mungu. Juu ya nini? Neno la Mungu inachoma, ni mkuki. Ikikuingia ndani mwako inakupasua pasua. Neno la Mungu ikiingia ndani mwako inabomoa roho, inabomoa kila nguvu zote za giza. Kila giza yenye iko ndani mwako inatetemeka. Ikisikia neno la Mungu inatetemeka. Aseme masikio yako akipokea, macho yako akipokea, yakisikia neno la Mungu unatetemeka, unabomoka. Njo kazi ya neno la Mungu ni kubomoa, ni mkuki, ni mpanga. Neno la Mungu ni mpanga. Ikiingia ndani mwako hautabakia gisi ulikuwa. Haleluya. Haleluya. Aseme ni mpanga neno la Mungu. Ikiingia ndani mwako haitabakia gisi ilikuwa, itakubomoa, itakusambua. Ndio maana kunaokia kuona wakati tunahubiri, bengine banakwazika, bengine banamsifu Bwana, bengine banamshukuru Mungu, bengine banatukana, bengine banasema mubaya. Ni juu ya nini? Ni mkuki inapiga piga, inakubomoa. Ndio maana unasikia kuchoma, unaandika pale mubaya, una komenti mubaya. Juu ya nini? Ili kuchoma. Haleluya. Ili kuchoma. Ili kuchoma. Neno la Mungu ni mkuki, ni mpanga. Iko na makali ngambo na ngambo. Ndio maana batu banatukana, bengi banasema gisi nitakuwa niko nasema hapa, sio batu bote batafurahi, bengine batatukana, bengine batasema vya kusema. Juu ya nini? Ni mpanga banapata. Banapata mkuki na baingia ndani na babomoa bomoa, banasikia bata supporter, banaandika mubaya, bana komenti mubaya. Juu ya nini? Kitu kimeingia ndani mwao. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Neno la Bwana ni mpanga. Sitaogopa kukwaza mtu, Mama Liliane. Nitasema sawa sawa na maandiko ya Mungu. Nikiogopa kukukwaza, nitakosa mbingu. Nikiogopa kukukwaza, utakosa mbingu. Acha nikupatie dawa yenye utakunywa. Itakuluma, itakuwa uchungu, lakini itakuponya. Siku moja utakumbuka hiyo neno. Utasema, kweli nilikunyaka dawa na leo inanisaidia. Acha ukunye dawa, hata itakuwa makali aye, hata itakuwa aye, acha ingie ndani mwako ifanye kazi. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Tutaomba kwa jina la Yesu Kristo, 5 minutes au 1 minute. I say 5 minutes. Mungu awabariki sana. Tutamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu. Baba yangu, ninataka anza ibada, ninataka kuanza neno lako. Baba yangu, niwezeshe, unitie nguvu. Baba, acha umwange maneno yako ndani ya kinywa changu. Baba, unionekanie, kuwa pamoja nami. Nifundishe Papa, mi na umama na udada na ukaka. Tufundishe Papa, tupokee neno lako Bwana. Tuwezeshe Bwana, tunamwanga masikio yetu na roho zetu mbele zako. Ingia ndani mwetu Papa, tayarisha roho zetu ili tupate kupata chakula cha roho Bwana. Kwa maana bila chakula cha roho Baba, tumekuwa tumekufa. Ndio maana Bwana, ninatia mama huyu mikononi mwako, dada huyu, na mimi najitia mikononi mwako, jemadari wetu. Tuwezeshe Bwana, tutie nguvu. Baba yangu, Roho Mtakatifu niwezeshe, maana mimi peke sitaweza Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, ninakuomba, ninasema amen. Haleluya, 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 watoto ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Ni nani anaona njia nyembamba? Aseme ni nani mwenye anaona ile njia nyembamba? Ni nani mwenye anaona ile njia nyembamba? Ni nani? Njia yenye kusonga, njia yenye miba, ni nani anaiona? Somo yetu ya siku ya leo tunataka kuongea juu Ya kukopesha. Haleluya! Eske Mukristo anaweza kukopesha? Eske Mukristo akikopesha ni mubaya wala ni mzuri? Haleluya! Njo neno ya kwanza tutaona. Neno ya pili tutaona neno ya pili ni juu ya kutoa sadaka. Tutaona ni juu ya kutoa sadaka. Njo mambo mawili leo tutaona. Tutaona kutoa sadaka, tutaona na kukopesha. Njo maneno mbili. Lakini hapa ninataka kwenda kuanza na juu ya kukopesha. Mukristu kukopesha. Tunataka kusema Mukristu na kadi ya credit nani, na kadi ya credit. Ima credit yetu ya hapa muma nchi za nje tuko tunakamata. Eske ile credit card yenye tuko tunakamata ni mzuri kwa Mukristu wala sio mzuri? Tutaenda kusikia leo neno la Mungu linasema nini juu ya ile credit card. Haleluya! Na ndio maana nilikuwa nataka kama mutaweza gabula neno la Mungu batu baingie. Ninakusalimu mtoto wangu bora, my daughter, my fille, my daughter, my fille, nakupenda sana, Mungu akubariki. Bora bora fille wangu nakupenda, Mungu akubariki sana. Fille wangu mwingine mpendwa Kiangara Nadia Dona, Mungu akubariki. Siku mingi, long time my baby, long time my daughter, siku mingi sikuone rafiki yangu. Ya Mungu akubariki dada, habari ya watoto, munalamuka muko bien? Ya siku mingi sikuone fille wangu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, akubariki, akubariki. Haleluya, haleluya. Ya njoo tunataka kuona leo eske credit card kwa Mkristo ni ya mzuri wala ni ya mubaya. Maneno nitasema juu ya credit card haiko mie, ninataka soma neno. Ndio maana nilisema kila mtu atakamata neno la Mungu gisa nataka, lakini wakati wanasema, mimi nashukuru kwa maana sio maneno yangu, ni maneno inatoka ndani ya Biblia. Tutaenda kuona leo juu ya sadaka, juu ya kutoa sadaka. Tutaenda kuona kutoa sadaka gani yenye Mungu anakubali na sadaka gani yenye Mungu hapendi. Sadaka yenye uko unatoa na Mungu haipendi, banakula franga yako bure, banakula muda wako bure. Juu sadaka sio franga tu, sadaka ni muda, sadaka ni franga, sadaka ni vitu vyote vyenye unajitoa. Sacrifice yoyote ile unatoa ni sadaka, pamoja na kukopesha. Tutaenda kuona katika kitabu ndani ya neno la Mungu. Mbo, neno ya kwanza nilitaka kuuliza hivi, mtoto wa Mungu mwenye iko anaenda safari ya mbingu, nilitaka kuuliza dada, rafiki yangu, mama yangu, kokote kwenye huko, ninataka kuuliza, tangu asubuhi ulishamfanyizia Mungu nini? Haleluya! Tangu asubuhi ulishafanya kitu gani juu ya Mungu? Kwa maana tunajiita tuko wa Kristo. Weye peke pale kwenye uko, jiangalie kwenye uko saa hii, jiulize ulishafanyia Mungu nini tangu asubuhi, wala tangu ulitoka mkitanda, sema kitu kenye ulishafanya juu ya Mungu, na bingapi ulishafanya juu ya maisha yako kuanzia asubuhi ya leo. Hapa tuko magharibi, ulishafanya nini asubuhi? Lakini tangu asubuhi unajua kama kitu kikubwa kwako hautakosa kukula, ulishakula. Sasa Mungu ulishafanya nini kuanzia asubuhi juu ya Mungu? Mkristo we munajiita am Christian, niko mtoto wa Mungu, nitaingia mbingu. Tangu mulikucha ulishamfanyizia Mungu nini? Nasema ile neno juu ya nini? Naisema juu ya Mkristo mwenye anaitiwa Mkristo anapasha kuwa na mahusiano na Mungu. Unapasha kuwa na mahusiano na Yesu Kristo. Mahusiano yako ni ya lazima we na Mungu. Bila mahusiano yako we na Mungu haututavuka ngambo. Tunapasha kuwa na mahusiano. Utakuwa na girlfriend wako, utakuwa na boyfriend wako. Bila mahusiano, bila connection, kuitana kila saa yote. Kumbuka ule chéri wako mwenye uko naye, kumbuka ule girlfriend wako uko naye, kumbuka ule boyfriend wako uko naye. Ukifanya 3 heures du temps bila mupigie telefone, ana complain.
Haunipendi tena. Iko saa ulishakuwa na bengine. Ulienda kukazi tangu asubuhi, unatoka ku break haukuniita hata. Iko saa ushakuwa na ungine bwana. Iko saa ushakuwa na ungine bibi. Aye tu hauyaniita. Tangu jana hauyaniita. Batoto banamuke bana complain, bababa bana complain, sie bamama tuna complain. Papa aniitake, akitoka munyumba anaenda, akienda na anaenda, hatafika kwenye iko anipigie hata simu. Akifanya siku mbili anaikala kule anipigie simu. Batu wana complain. Haleluya. Haleluya, batoto ya Mungu. Haiko vile batu wana complain, haukunipigia simu. Juu ya nini? Mahusiano. Mahusiano ni kujuliana hali. Hautanambia niko rafiki yako na haunijulie hali, nililamuka aye, nilishinda aye, ulikula aye, ulilala aye, ulikula nini, ulivala nini, haunijulie hali yangu. Hautasema unanipenda, wala mie na wewe tuko mbali juu benye biko karibu ni batu banajulianaka hali. Ndio maana mtoto wa Mungu ninakuuliza asubuhi ya leo, mahusiano yako we na Yesu niko wapi? Ni nini? Ulishafanya nini kuanzia asubuhi mpaka sai magharibi? Ulishamfanyia nini Mungu? Eske ulishamtelefone Mungu? Eske ulishamwambia papa unashinda aye? Papa niko hapa, nimeshalamuka papa, nataka kula papa. Unamuita papa sasa unataka kula papa, nataka enda kushope. Ulishamwambia? Mahusiano yako we na Yesu iko wapi? Tunasema hapa ni juu ya mahusiano, lakini Bakristo ba leo hakuna mahusiano. Ni kusema tu I'm Christian, I'm Christian, niko naenda mbingu, niko naenda mbingu, niko Mkristo, niko Mkristo, niko Mkristo. Uko Mkristo lakini uko Mkristo wa jina, lakini mwenye Mkristo hauna mahusiano naye, hamuitanake, hamuongeake. Haleluya, haleluya. Haleluya, amen, haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We peke tu angalie, niko napatia kwanza nani example kidogo kwangu. Ndio maana mimi kila siku mimi nasemaka wakati niko nafundisha, napendaka nitoe example yangu mie peke. Wakati mimi naenda kukazi, nikifika kukazi tunatoka break ya kwanza, break ya pili. Nikirudia kunyumba, sikumuita papa ku telefoni. Nikifika kunyumba na complain. Sasa weye unatoka mu break, mbona kuniita hata? Mbona hivi ukishaenda mukazi ukitoka tu munyumba unaendaka tu, hautakumbuka kuniita. Hautakumbuka hata kuniita. Kisha na mimi namwambia mbona na wao kuniita? Mbona na wao kuniita? Unasikia? Unasikia? Lakini mwenye anapasha kuita kwanza mtu wa kwanza ni mie mwanamke. Napasha kumuita papa bikwae. Kwa maana Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, kisoma kitabu cha Mwanzo, inasema seme tamaa zetu zitakuwa kwa waume zetu. Tamaa zetu zitakuwa kwa waume zetu. Mimi ndio napasha kumuita papa bikwae. Lakini tangu asubuhi ulienda, unakuya mukazi, unalala mukazi, unakia asubuhi, unashindwa hata kuuliza mwenzako ulishinda aje. Mahusiano yangu mimi na papa iko wapi? Mapenzi yangu mimi na papa itakuwa mbali. Mapenzi yangu mimi na papa itakuwa mbali. Kama papa na complain mimi nilienda sikumuita hata ku break. Natoka break sikumuita. Papa na complain. Mimi na complain bwanangu alienda kukazi, anashinda mukazi hata kuniita ulishinda aje. Sasa Mungu, wewe ndio mwanadamu una complain vile. Mungu naye sasa vitakuwa aje? Mungu vitakuwa nini? Mungu atakuwa, unapasha kuwa mbali na Mungu. Ndio maana Bakristo bengi wanajiita Bakristo, lakini muko mbali. Muko mbali na Yesu. Butakucha busubuhi na kisi utaingia, haukuita jina la Yesu, haukupiga magoti, haukufanya lolote, haukumwambia papa niko hapa, haukufanya hata kakitu kadogo juu yake. Unajipendelea we peke. Unafanyizia watoto yako kazi, unapigia watoto yako, unapigia bwana yako, unajitengeneza, unatengeneza watoto yako, una clean nyumba yako, unafanya kila kitu, unamsahabu. Unasahabu Mwokozi wa Mwokozi. Unasahabu mwenye anakupatia pumuzi. Unakosa kumfanyia hata kakitu kadogo. Haleluya. Mfanyie Mungu naye kakitu kadogo. Mfanyie naye kusiku yako yote, siku 20 Mungu anakupatia. Si saa 24, unakosa hata saa moya. 1 hour ya kumpatia Mungu. Unakosa 1 hour. Ndio maana nilisema watoto wa Mungu, Mungu anapenda muda. Mungu anataka muda. Kama hatutampatia muda na kuingia ufalme wa mbingu itakuwa nguvu kwetu.
Itakuwa nguvu kwetu kuona ufalme wa mbingu wakati tunajipendelea, tunamuima Mungu muda. Dada, rafiki yangu, patia Mungu muda please. Ukimupatia, ukianza kusema leo mimi naanza kumpatia Mungu wangu muda, utakuwa karibu na Mungu. Ukilamuka usubuhi, muite papa, niko hapa. Ukitaka kwenda kushope, papa, niko hapa. Akuwe rafiki yako, papa, mimi nataka ingia mkicheni, nataka piga. Baba unionekanie, baba unionekanie katika mumafiga, nionekanie Bwana, nataka enda kupiga. Ukimaliza, papa, mimi nataka enda kukazi. Mbele ya kwenda kukazi, piga magoti, piga magoti, mwambie papa, ninaenda kukazi, unitangulie Bwana, unitangulie Bwana, unitangulie Bwana. Mapepo za maksida, mapepo zozote zile za kutoka baharini, katakata katakata, omba hata 5 minutes, piga magoti mshambre na sakoshi ulishakuwa nayo, toka washa gari yako uende kukazi. Lakini tunatembea mahusiano na Mungu hakuna. Dada, mahusiano yako ya Mungu iko wapi? Haleluya, ninamalizia pale. Kitu kinataka tu kusema kia lazima sana, kinataka kuambia ba mama, Mungu akubariki mama Clemence, mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana. I love you mama. Ya kitu kinataka kusema tu dada, tujifunze kumpa Mungu muda. Tuanze leo kutafuta mahusiano na Mungu. Kama hautafanya mahusiano na Mungu, hapana kujiita Mkristiani. Hapana kujiita niko Mkristo. Juu Mungu anakuona straight uko munafiki, uko hypocrite. Hypocrite. Lakini sie ndio wa kwanza kuita watu ba hypocrite. Unasahau kama na wewe Mungu iko anakuona uko hypocrite. Unamwambia unampenda lakini haumuitake. Unamwambia unampenda lakini haumuitake. Ukifika mbele ya watu unasema ni Mungu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu ananipenda. Anakupenda, eske wewe unampenda? Yesu wangu anachungiaka watoto yangu, Yesu wangu anachungaka nyumba yangu. Yesu, weye sasa unafanyaka nini juu yake? Uko unajitapia mtu mwenye hauna connection naye, hakujue. Juu kama hauna connection na mtu, hautasema unamjua. Hautasema unamjua na hauna connection naye. Hamuongeaki. Uko busy na maisha. Tena niko naambia ba mama bengi sana bebiko mwa hizi mainchi za mbali, hasa hizi ma Amerika hizi. Ma Amerika, Canada, ma Australia, juu ya mabize ya maisha ya makazi, mfanye angalisho. Mfanye angalisho hii makazi yenye tuko tunatumika isitupoteze. Juu muda iko kidogo sana. Kama hautajua kupenya, kama hautajua gisi ya kujiiba saa ya kumtumikia Mungu, dada, utashangala tarumbeta zinalia, unabakia na macho hivi. Unasema, mbona mimi nilikuwa Mkristo? Nilikuwa naenda kukanisa. Binakuwai. Yeah, binakuwai. Kumbuka. Aseme ile siku njo utakumbuka. Utakumbuka na itakwisha kuwa too late. Saa hii njo wakati wa kukamata decision. Kamata decision ya mahusiano wewe na Mungu. Mwambie Mungu tukimaliza hapa, piga magoti, ingia mshambre, tukitoka tu hapa, mwambie Mungu nataka kuanza uhusiano na wewe. Ninataka kuwe rafiki yangu. Wewe njo best friend wangu. Wewe njo rafiki yangu mwema. Nataka nikuwe karibu yako papa. Uwe karibu yangu, tuunge urafiki papa. Mimi na wewe tukue marafiki papa, my best friend. Wewe njo kuwe rafiki yangu. Piga magoti mwambie Yesu, tangu leo Bwana, tangu leo Bwana mimi nataka tukue pamoja, tukue marafiki. Anza sasa tafuta gisi ya kumpatia Mungu muda. Haleluya. Me bengine ba mama banasema sema maneno mingi, oh, makazi ya hapa Amerika, makazi iko mingi, hatuna muda, muda ni kidogo. Ukienda mkazi unarudia unalala. Pale njo kwenye Mungu iko anaangalia benye banamupenda. Pale njo iko anaangalia mtu mwenye iko na kiu yake. Pale njo kwenye Mungu iko anaangalia njala yenye uko nayo ya Mungu. Unasongwa na kazi, unasongwa na maisha, lakini huku unapenya, huku unatafuta tu gisi utaiba kasa. Juu ya nini? Umpendeze Mungu wako. Hakuna kitu kia lazima hapa kwa dunia sa vile kumpendeza Mungu. Hakuna kitu kia lazima sa vile kufanya mambo yenye Mungu anapenda. Haleluya. Aseme ataona, aseme ataona, ataona wakati yenye mtu anampenda anakutia mwa hii nchi ya busy. Nchi ya busy, hakuna muda. Lakini uko unatafuta gisi ya kuiba. Unatafuta gisi ya kupenya, upate tu kamuda, kamuda uko unatafuta gisi tu utakapata. Kama uyafika mwa ile niveau, unajiachilia tu, oh, kazi nachoka, naenda kukazi, narudia, sina vya kufanya, batoto bananingoya, bwana ananingoya, mama ananingoya, sio vitu gani, kesho tena naamkia kukazi, nitafula, nitapiga. Unahesabia. Kwa Mungu hakuna masababu. Aseme ile siku tasimama weye peke. Ile siku ya hukumu mtoto wako hatasimama, bibi yako hatasimama, kazi haitasimama, bado manager beno wa makampani habatasimama, utasimama weye peke na hautamwambia Mungu nilikuwa busy, Amerika tulikuwa na kazi, nilikuwa nakosa muda, wewe peke unayua. Kwa Mungu bila habitakuwa, habitakuwa. Kwa maana anasema, aseme anawapenda wampendao, anapenda wenye wanamupenda. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Leo tunataka kwenda kuona juu ya kukopesha credit card juu ya Bakristo. Hii ma credit card yenye batu biko banaenda kukamata, eske kwa mtoto wa Mungu ni mzuri wala ni mubaya? Tunataka kwenda kuona juu ya sadaka, sadaka gani yenye Mungu anakubali na yenye Mungu hakubali. Mungu awabariki sana. Ya, neno ya kwanza nitaenda kusema ni hii. Ndio maana niliwaambia hivi, watoto ya Mungu, Mama Liliane haiko pastere, Mama Liliane haiko mchungaji. Ndio maana wakati mnasikia niko naongea, ninaongeaka huku, nabeba huku, narudisha huku, narudisha huku. Juu ya nini? Mie niko tofauti na mtumishi wa Mungu na ule pastere. Kama unatafuta mahubiri, unatafuta mahubiri, Matayo akalowa samaki, Zakaria kama Zakayo akaiba franga za watu, alikuwa kama alikuwa mu nani, Zakayo alikuwa analipisha mafranga, mataxe musoko, mabitu gani balienda bakarudia, bikaenda bikarudia. Wende kwa pastere. Manake pastere mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta juu ya ile neno. Sasa mie mafuta yangu yenye niko nayo iko différent na ile ya pastere. Ndio maana ninasemaka kila wakati, ukitaka mahubiri, wende kukanisa usikie mahubiri. Sasa mie niko hapa ni juu ya kuonya. Mie niko hapa juu ya kusema nini enye itatukataza kuingia mbingu. Kwa maana kuko batumishi ba leo, batumishi ba leo banaambia batu mu makanisa, muache zambi. Muache zambi. Batumishi ba leo banahubiria batu muache zambi. Mukiendelea muzambi, mutaenda jehanamu. Lakini habaseme zambi. Habaseme zambi gani yenye itakupeleka na yenye haitakupeleka. Habadétailler mazambi zote. Sasa Mama Liliane iko hapa juu ya kusema kila zambi. Mie siko kusitabambia muache zambi. Mie niko hapa juu ya kusema hii ni zambi, kila kitu na jina yake. Bile benye pasteur anasikiaka haya kusema mukanisa, mie niko hapa juu ya kubisema. Ndio maana mi niko hapa. Siko hapa juu ya vitu vingine, oh, bilenda bikarudi, wala nikamate hii Biblia yote. Hii Biblia yote nitie mkichwa yangu, sitabadanganya. Nitasoma bimwa nabiyua na bingine sibiyue. Njo nibambie tu kweli, bimwa nabiyua na bingine sibiyue. Juu ya nini? Mie siko pastere. Lakini kutokana na gisi niko nabakia na mahusiano na Mungu, nitajua mengi. Gisi uko naenda, uko karibu ya Mungu, uko karibu yake, karibu yake, unaenda unajua mengi. Roho Mtakatifu anakufundisha. Juu Roho Mtakatifu anajua kama uko mtoto. Mwambie Roho Mtakatifu, "Niko bébé, siyue kitu papa, nifundishe." Roho Mtakatifu atakufundisha. Kama mie niko hapa, niko tu mama mshauri, ninakushauria tu sa vile mtoto wangu, ninakushauria sa vile rafiki yangu mama. Kisha mkukushauria, ninakupatia na neno la Mungu. Juu uone kama maneno niko nakwambia ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana ninasoma neno la Mungu, nikitaka kukushauria nakamata vesi umu mu Biblia. Njo gisi Mama Liliane iko hapa, lakini Mama Liliane sio kusema ule ni mchungaji. Mi sina kanisa yenye niko nachunga. Sina kanisa, na nishakabambia sitafungulaka kanisa. Ya mie bakuniita nifungule kanisa. Lakini kuko batu benye Mungu ye peke alibambia bafungule kanisa. Kuko Biblia inasema mwanamke asihubiri, lakini kuko batu ba mama benye Mungu ye peke alibambia bafungule makanisa. Sasa sio ya kila mtu. Juu mi niliona mama fulani anasimama kwa madhabahu, na mi nifike nasimama, na mi niuze viti nitie mkanisa. Na mie sikuambiliwa na Mungu. Na mi nishasoma Biblia inakatala mwanamke. Kisha mie nifanye tu juu mama fulani alifanya? Njo maana dunia leo inakufa. Juu tuko tunaacha kuangalia maisha yetu, tunaangalia maisha ya watu wengine. Njo kwenye kunatoka bwivu, kunatoka bulozi, kunatoka roho mubaya. Unashindwa kuangalia maisha yako, uko unafuatilia mwenzako. Benye mwenzako anafanya, njo benye unataka ufanye. Njo maana makelele iko mu watu, njo maana batu wanagombana, njo maana batu habaelewane, njo maana maroho mubaya, machuki inakuwa. Juu ya nini? Naacha vyangu, naanza angalia vya mtu mwingine. Byako binakushinda, malizana kwanza na byako. Maisha yako kwanza wa isimame sawasawa. Lakini unaacha yako, unaanza angalia ya mwingine. Njo kwenye kunatokaka bwivu. Juu unaona sa byako ni bya mubaya, bya mwenzako njo bya mzuri. Unataka sa iga bile bya mwenzako. Ukishaanza iga bile bya mwenzako, pale njo kwenye bwivu unatokea, roho mubaya inatokea, jealousy inatokea pale, bulozi bunatokea pale, machonganishi inatokea pale. Juu ya nini? Munapenda kuangalia vitu vya wenzenu. Kila mtu iko na gisi Mungu alimujalia. Fanya yako, hapana kuangalia mwenzako. Pale njo kwenye bwivu bunaanzaka tokea pale. Na roho mubaya, majealous, bulozi, unafanyia mwenzako mubaya, unaanza msemea mubaya mwenzako, unamchukia, hayakufanya kitu juu unamsikilia tu bwivu. Mwenzako hayakutukanaka, yafaka nini? Ukifika tu kwa watu, "Bwana, mimi simpendake ule mama mimi. Ule mama mimi simpendake." Alikufaka nini? Ase bwana, mimi hakuna benye alinifanyaka. Hayanifanyaka kitu ule mama, lakini nikimuona tu, mimi namchukiaka tu, nasikia tu simutaki. Jealous. Aliona gisi uko. Saa ingine unamshinda shape.
Saa ingine unamshinda buzuri, saa ingine unamshinda masomo, saa ingine unamshinda franga, saa ingine unamshinda akili. Anaona tu vile vyote, anasema mimi namchukia tu. Juu ya nini? Anaacha kuangalia vyake kutafuta na yeye vyake, iko anaangalia vya mwingine. Anasikia tu anakuchukia utoke kwa roho yake. Juu ya nini? Bwivu. Bwivu ni bulozi. Jealous. Ukikuwa mwivu uko mulozi, na balozi habata urithi ufalme wa mbingu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tutafute mahusiano na Mungu. Neno ya kwanza nitaka kusema hivi, tutahukumiwa. Tuko na hukumu, tutahukumiwa. Hukumu ya kwanza yenye tutahukumiwa nayo, hukumu ya kwanza enye Mungu atatuhukumu wanadamu ni hukumu ya kwanza ni ya nini? Ni ya roho. Haiko ya roho, niliandika mbaya hapa. Hukumu ya kwanza yenye Mungu ataanza kuhukumu batu wakati unakufa, wakati unafika katika ile kiti ya cha hukumu, batatuhukumu kwanza mwili, matendo ya mwili kwanza, mwili. Aseme kila chochote ulikifanya juu ya mwili wako utahukumiwa. Kila chochote kenye ulifanya juu ya hii mwili, kile kyote utatoa hesabu. Njo gisi neno la Mungu linasema. Niko na mavesi hapa. Anasema hivi, anasema hivi, mwili njo ya kwanza kuhukumiwa. Mwili njo wataanza kwanza kuhukumiwa. Kila kakitu kote ulitiaka pa kwa hii mwili, kila kakitu kote ulitiaka katahukumiwa. Hukumu ya pili, hukumu ya pili ni ya roho. Aseme hukumu ya pili ni ya roho. Batapima sasa roho yako kumunzani, baone kama roho yako iko sawasawa. Batahukumu mawazo yako, mawazo yako. Haleluya! Batahukumu mawazo yako na matendo yako yatapita katika muzani. Baangalie kama mawazo yako na matendo yako biko sawasawa, banabipima pale kumuzani. Pale utakulisha toka, banamaliza kupima mwili kenye ulitiaka kiote kumwili. Dada, njo sababu niko nabambia musome Yeremia 23. Niko nabambia kila siku, kila siku niko nasema neno la Mungu linasema mwili kwanza njo itapita kumunzani, ione kama kuko kitu kenye kiliharibisha hii ngozi, kama kuko kitu kibaya kenye kiliharibisha mwili, hekalu ya Roho Mtakatifu. Kisha ya pili Mungu atatia mawazo na akili yako katika munzani. Ya tatu watapima nafsi yako. Haleluya! Njo vitu vitatu vitapimiwa na bile vyote vitapita kumunzani. Leo ni mtu sasa uangalie roho yako na matendo yako, bakipima iko sawasawa. Bakipima leo mwili yako wanaitia kumunzani, nini yenye iliharibisha mwili yako? Eske mwili yako itatoka sawasawa? Juu kwa Mungu ni 100%, kwa Mungu haiko 99. Eske itatoka sawa? Nafsi yako, ule roho wako wa ndani, ule nafsi, ile nafsi, ile roho yako bakipima itatoka sawasawa? Hakuna kenye kiliharibisha roho yako, kiliharibisha nafsi yako. Njo vitu vitatu: matendo, mawazo na mwili wako na nafsi yako vitapimwa kumunzani. Haleluya! Mungu ababariki sana. Amen. Aseme nafsi bataiuliza, batapima nafsi kuangalia mapepo gani enye iko ndani ya nafsi yako, mapepo gani enye iko inatumikisha nafsi yako, ile nafsi yako ile wakati unakufa batapima na ile nafsi yako, baangalie kama kuko pepo gani yenye iko ndani ya nafsi yako, kwa maana tuko tunaishi na mapepo, tunaishi na mapepo. Nafsi iko inabeba mapepo. Kuko batu biko wanazala mu mandoto, iko na bwana wa busiku. Njo ile bwana wa busiku ni nafsi. Ule bwana wa busiku anaingiaka ndani ya nafsi. Uko na mari de nuit iko nakia busiku analala na weye. Haleluya. Ule mari de nuit ule bata kupima nafsi yako siku ya kufa, kama ule mari de nuit iko ndani mwako, wala ule femme de nuit iko ndani ya nafsi yako. Bakikutana nafsi yako iko mo mari de nuit, hauoni ufalme wa mbingu. Batapima ndoto zako zenye unalotaka, ndoto zenye unalotaka. Njoo mwana mtoto wa Mungu, hapana kudharau ndoto. Lala na cahier na bic. Ukilala unalota, Mungu akikupatia neema ya kukumbuka, andika ndoto yoyote. Hapana kujiuliza, mi siyue, siyue. Batu mingi banakuwa banalota, banasababu mandoto zabo, akiikumbuka anaizarau. Ni mubaya sana. Aseme ndoto ni maisha ya mwanadamu, ndoto ni destinée ya Mungu. Aseme Mungu ye peke anasemaka katika ndoto, anaongea na wewe katika ndoto. Sasa wewe unaizarau, unaharibisha maisha yako. Andika hayo, tafuta watumishi ya Mungu. Kama hutaweza, tafuta watumishi ya Mungu. E Bwana, mimi nililota hivi, inasema nini? Bakwambie. Uyue gisi utatembea. Sema kuko neno ye Mungu anakwambia, mais hauijue, mais munazarau mandoto zenu.
Njo maana batu biko banakutana na vitu, Mungu wangu we, hapana kusema aseme bilikukutana, aseme unashituka tu surprise. Hakuna kitu kinapataka mwanadamu bila Mungu kumuonya. Njo maana tuko na roho mbili, tuko na roho mbili ndani mwetu. Tuko na Roho Mtakatifu na tuko na roho wa shetani. Sasa bale baroho bawili banakuwa mule, njo banasemaka ndani mwako, nifanye nisifanye, nifanye nisifanye, nifanye nisifanye. Lakini unasema haujisikiake sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, kila Mkristo wote anapaswa sikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ya kwanza ni neno la Mungu, ndio sauti ya kwanza ya Mungu unapaswa kuisikia. Sauti ya pili, Mungu anasema na wewe wakati unalala. Sauti ya pili ni wakati unalala. Sauti ya tatu njoo ule mwenyeko ndani mwako, unakuwa unatembea, unasema kwamba kama niende kule, kama niache. Ah, bwana, mimi naona tu niache. Bale bawili biko ndani mwako bale, njoo benye banakuwa biko, njoo kuko masauti kuna sikia. Ah, lakini oh, na mimi napenda nisikie sauti ya Mungu. Unapenda sauti ya Mungu isikia eh? Ukisikia kutoka mbingu wewe utaishi wewe. Utaishi. Ah, lakini Mungu anafanya kiroho. Njoo alisema alituachia Roho Mtakatifu. Njo zile sauti unapasha kuna zisikia usiku na zarau ndoto zako. Please, tafuta mtumishi wa Mungu, muulize, papa, nililota hivi ni nini? Utasikia watakwambia na itakusaidia. Juu kuko watu wenyewe walipewa ile don ya kutafsiria ndoto, lakini tunazarau. Sasa unaingia mshida, oh, niniingia mu maprobleme. Hapana, probleme ya kuingia amo. Probleme ilikukamata mimi balikuwa balisha kuonya. Mungu anasema hauwezi fanya kitu bila kuonya mtoto wake. Ukisoma kitabu cha Amosi 3:7 anasema siwezi fanya hata kitu kimoya bila kuonesha batoto yangu. Ukipata probleme bali kuonya ukusikia, Roho Mtakatifu alikwambia ukusikia. Ukipata probleme pale mbele usiwaze sema ni surprise. No, hakuna kenye Mungu anaweza fanya bila kukuonesha. Alikuonya, ule roho wako wa ndani alikwambia fanya, mwingine akakwambia usifanye. Sasa pale kwenye ulichagula njo kwenye Mungu alisema na wewe, na njo utapatikana wala utapata. Mungu awabariki sana. Tunaenda katika kitabu sasa kusoma juu ya sadaka. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu, muite watu. Mie wakati nishaanza kufundisha nashindwa kusoma. Nashindwa kusoma mpaka sana maliza njo mimi naanza kusoma kisha mimi nakujibia. Ya Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Ya tunakuwa siku za mwisho, Yesu anakuya. Tulisikiaka zamani Yesu anakuya, watu wanazoea Yesu alikuya, Yesu anakuya. Now is coming. Mara anakuya sasa. Mara Yesu anakuya. Yesu anakuya, mara iko mlangoni. Haleluya. Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu, tunaenda kusema juu ya credit card, juu ya deni. Tunasema juu ya hii madeni biko wanatupatia. Bakristo, mtoto mwenye anaenda mbingu, eske ni mzuri kukamata ile kadi ya credit card kubakia nayo? Eske ni mubaya wala ni mzuri? Tutaenda kusikia neno la Mungu, haiko mie. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu mstari wa 15. Mstari wa 15 tutasoma Kumbukumbu 15 mstari wa 2, njo tutaanza pale. Ni ya mrefu sana, lakini sitaimaliza kuisoma. Mimi nakupatia tu, kisha weye utaenda kufanya nini? We peke njo utaenda kuikamata kunyumba, uanzie pale pale kumbili au utaanzia kumoya ushuke mpaka ufike kumwisho. Unaona iko mrefu sana mpaka ku 16 uachie pale, usome mpaka kumwisho usikie banasema nini. Na wakati uko unaisoma, soma neno moya moya polepole, uikale utafakari, eske balisema nini. Usisome yulu yulu, hautaelewa. Utajua kama kukopesha ni mzuri wala kukopesha sio mzuri. Juu ya batoto ya kwenda mbingu. Mungu ababariki sana. Tutasoma, tunaanza kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Ya